Lakini kitu cha tatu, ongeza thamani na ubora wako pale unapogundua mtu hakuthamini na anaishi kitanda chake au chumba chake. Nikiwa na maana gani? Mwingine anaweza kukimbia kwa sababu ulikuwa hauvutii hata kwenye tendo la ndoa, uchafu, hauvutii, au inawezekana umekuwa tegemezi sana, kwa hiyo ameona umekuwa mzigo kwake, au amekwepa majukumu kwa sababu wewe humsaidii majukumu, umekuwa ni mtu ambaye ni golikipa, au umekuwa ni mtu ambaye una maneno na kelele kelele, una lawama lawama nyingi kupitiliza, au umekuwa ni mtu ambaye hufai kabisa kwa sababu ya tabia yako. Hayo yote jichunguze, yafanyie kazi, boresha maisha yako. Kadri unavyoboresha kwenye kula, kufanya mazoezi, kujipendezesha, kujikubali, kujithamini na kutoogopa, ndipo kuna possibility kubwa ya kumfanya yule mtu aanze kupagawa, kuchanganyikiwa na kuhitaji kurekebisha yale mahusiano, yarudiane tena na mjenge ndoa. Lakini kitu cha tano, amini cha nne, usimuoneshe yeye kuwa kitu. Anza kuwa busy na mambo yako na furaha yako. Nikiwa na maana gani? Inawezekana kwa sababu umekuwa busy na maisha yake, umekuwa ukimlilia sana, ukimuona kwamba pasipo yeye hauwezi. Mbali na kufanya hayo yote, lakini kuna chochote kimebadilika? Hapana. Amezidi kukunyanyasa, amezidi kutesa, amezidi kujitenga, amezidi kudharau. Kwa hiyo kuendelea na hiyo system haitokusaidia. Mtu anapokuwa amebadilika, badilika rafiki yangu. Mtu anapokuwa amekukataa kuhitaji, mpende, mthamini, muombee na kumbariki, lakini maisha yako jichomoe kwa yule mtu. Kwa sababu watu wanakutudharau kwa sababu wanahisi sisi tumekuwa mizigo kwao, au sisi tunawahitaji kupitiliza, au sisi pasipo wao hatuna maisha. Lakini wewe umezaliwa peke yako, utaondoka peke yako. Ulikuja peke yako, siku ya kwenda kaburini utaenda mwenyewe. Baada ya kutengeneza na wanadamu, kutafuta kukubalika na wanadamu, tafuta kukubalika na Mungu, kwa sababu wewe hujamkataa, wewe hujamchukia. Kama umekuwa umefanya hivyo, basi muombe msamaha, mrudiane. Lakini kama wewe hujafanya, yeye kafanya, hauna budi kuanza kumsumbua sana na kutaka kumlazimisha. Siku akiona thamani yako atarudi, lakini pia anaweza aje kurudi wewe umeshatoka kwenye hiyo scenario. Maisha ya wanadamu lazima uweke deadline kwenye maisha, kujua kwamba hichi kitu nakivumilia kwa kipindi fulani, kikiwa hakibadiliki basi naendelea na maisha yangu.